Kupitia akaunti yetu ya YouTube Safari ya Maisha Online, kipengele cha Sport Jam za kitaa. Leo nilipita katika mtaa wa Makorongoni nikakutana na fundi wa mpira ambaye amewahi kuzichezea klabu kama ya Real moja moja ya Makorongoni, Tony Penseli. Tumezungumza naye kuhusiana na mambo mengi mengi kuhusiana na maisha yake ya soka. Hebu utamsikiliza ndani ya 98.6 Overcomers FM.
Changamoto katika timu yetu sisi, of course tunasema ni miundombinu ya timu kwa maana ya vifaa, unaona? Ya kikubwa ni vifaa, lakini pia wachezaji pia sehemu tofauti tofauti wanatoka, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana katika kuendesha timu. Lakini wao ni wao, timu yetu sisi ilikuwa vizuri sana. Pia kama unavyofahamu katika daraja ya kwanza mikataba inakuwa sio ya kudumu. Sisi tunasaini mkataba mmoja tu kwamba ligi itakapoanza utakachezea, itakapoisha basi inawezekana msimu unaokuja ukaenda kucheza timu nyingine. Changamoto of course kulikuwa kuna uhaba wa pesa katika timu yetu. Kwa hiyo ikafika kipindi mpaka watu baada ya kukaa kambi tunatokea nyumbani tunakwenda kufanya mazoezi, tunatokea nyumbani baada ya kukaa kambini. Lakini pia masuala mazima ya usafiri kutoka hapa na pale, umeona, sehemu ambazo tunazifikia mazingira kama hayo yani. Lakini wao ni wao, mpira ni kama unavyofahamu, kunakuwa kuna changamoto nyingi sana.
Nilisikia kitu kimoja wanasema wachezaji kwa wenyewe, ambapo mkiwa katika ligi ya daraja ya kwanza, ligi kuu Tanzania bara vile, nasikia amwazimishani viatu au nguo, amshiki nguo. Tatizo ni nini?
Hicho kitu kipo, na hata mimi pia wakati nakwenda kwenye timu yangu kuna baadhi ya watu walinishauri hivyo, sawa? Kuna ile imani ambayo watu wanaamini kwamba kuna ile juju wenyewe wanaita kupiga na juju wachezaji, umeona? Kwamba mtu anaweza labda anacheza position yake labda namba, mimi nacheza namba 8, labda anacheza namba 8 na mtu ambaye mnagombania namba. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine anaweza akatumia njia aidha ya kwenda kwa mganga akakupiga juju, mwisho wa siku ukashinda kucheza mpira kwa kutumia kifaa chako. Kwa hiyo ile ndio inapelekea kwamba masuala ya kuazimishana viatu inakuwa na shida. Lakini mimi binafsi na imani yangu, umeona? Na kukuwa na masuala ya kuazimishana viatu of course, lakini hata kama ingetokea kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Ya kuhusiana na issue ya mkataba of course ni swala ambalo linanihusu mimi zaidi. Ya, lakini issue ya saini kama unavyofahamu kwamba hiyo ilikuwa ni timu ambayo wenyewe wanasema ni timu ya kupita, wanakuruhusu ucheze pale, kama timu itakuona ni nzuri ya juu zaidi basi wanakuruhusu uondoke bila shuruti yoyote.
Umejipanga katika
Aisee, mpira kitu ambacho nimejifunza kikubwa kwamba kuna kipaji alafu pia kuna kupambana. Mtu anaweza kaa na kipaji lakini kupambana hafahamu. Na ukiangalia wachezaji wengi sana wanapata nafasi katika timu kubwa kwa sababu wanaweza kupambana. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza kikubwa kwamba kupambana ni kitu cha msingi zaidi ukiachana na kipaji. Ukiwa na kipaji alafu ukapambana, inawezekana ukawa mchezaji mzuri zaidi. Lakini watu wengi hasa hapa kwetu Iringa wanakuta mtu ana kipaji lakini kupambana hawezi. Hiyo inakuwa shida kubwa sana. Issue kubwa ni hiyo kwamba kama nilivyokuambia, pia Iringa wana vipaji lakini kupambana ndio hakuna. Yaani swala la kupambana kidogo inakuwa ni shida kwa upande wetu sisi. Umeona? Hata mimi wakati nakwenda Kiuga ni za mpira, lakini mwisho wa siku kocha akaniambia bana, mimi sitaki mchezaji, nataka mtu mpambanaji. Kwa hiyo Iringa tatizo kubwa ni kupambana, yaani watu kupambana inakuwa ni shida, hawezi kupambana. Ni mpira wanaweza kucheza, ila kupambana tu ndio inasababisha tunabaki hapa kila siku.
Na sasa umesaini mkataba wa miaka mingapi katika klabu ya Real moja moja?
Bado hatujasign of course, bado. Ya, ni timu yangu ambayo ni timu ya nyumbani, kwa nikienda huko nikifanya hivi nikifanya kule, mwisho wa siku nakuja kwenye timu yangu ya nyumbani. Mabingwa wa mkoa kanda. Kuna harakati ambazo nazifanya ambazo zinahusiana pia na mpira, lakini zinahusiana na maisha, umeona? Ya, kwa hiyo kitu kama hicho yani. Mpira anatakiwa kama umeshinda kutoka kwenye mpira kwa maana ya kucheza, basi unatakiwa utoke kwa njia nyingine, lakini kupitia huo mpira.
Yes, baada ya kuzungumza naye nimepata mambo mengi mengi kuhusiana na yeye na kuhusiana na hatima ya soka lake. Lakini vile vile unaweza kutusubscribe kupitia YouTube Safari ya Maisha Online, na vile vile tuna page yetu ya Facebook Safari ya Maisha. Vile vile utasikia mambo kede kede kuhusiana na mafundi wa mpira pamoja na historia nzima ya Tony Penseli. Ya, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku anakuambia siku ya mwisho ya juma, ambapo tunakutana katika kipindi cha Weekend Sports ya Sport Jam of Kama FM inakuja kila siku mida kama hii, mishale kama hii, tukiwa katika vitaa tofauti tofauti. Lakini leo nimebahatika nimetua katika duka moja linaitwa Novatus Minja, wauzaji wa nguo za kijanja, nguo nzuri, nguo zenye maadili ya kila aina, kwa sababu wanakuambia katika maadili bwana yamegawanyika. Kuna wengine wanatupia mitoko, mambo ya bandana nini, si unajua tena vitu vizuri sana. Mfano tuna t-shirt kali, tuna shati kali za kuvalia, za kuchomekea. Umeona tuna hizi t-shirt wanaziita manga ambazo zimetrend sana katika Miaka hii, lakini sio mbaya sana katika weekend sport au sport vile vile tunafanya mambo mazuri sana leo. Kubwa Novatus Minja katika duka la kupendeza, anakuambia duka la kwenye mng'aro. We mtu mzima lazima upendeze, mtu anayejitambua siku zote lazima apendeze. Unaweza ukatusubscribe kupitia Maisha ni Safari Online, vile vile kupitia Sport Jam Live Online, vile vile utatupata vizuri sana tukiwa chini ya udhamini mkubwa wa Novatus Minja kama kawaida.